Ninapokuwa nakanyaga madhabahu hii siwezi kukosa kuwa na ushuhuda. Kwa hiyo nashangaa sana mtu ambaye unajiita kuwa wewe ni mtoto wa nabii na inafika mpaka mwezi mzima unaisha unakosa kuwa na ushuhuda. Kwa kweli mimi kwangu haiwezekani. Na shuhuda nyingi sana ambazo nimetendewa, lakini kwa leo ningependa kushuhudia kitu kimoja. Nakumbuka kati mwaka jana mwezi wa 11 nilipokuwa ofisini niliomba ruhusa ya kwenda kusoma. Na nilipofika nilikaa na baba nikaongea naye, lakini mwisho wa siku aliniambia kuwa nisiende kusoma kipindi hicho, nisubiri mwaka huu wa masomo. Lakini nikamwambia Mungu, kwa sababu tayari nimeona kuna vitu ambavyo natakiwa nikavifanye baada ya kumaliza kozi hii, hata kama nisipopata ruhusa nitasoma tu hivyo hivyo. Basi mwaka ulipofika wa masomo nikaamua kusoma pasipo kupewa ruhusa, nikaanza kusoma masomo ya jioni. Na mwaka huu ambao ni wiki moja iliyopita ndo tunafanya saa hizi mitihani ya mwisho. Kwa jinsi ambavyo kusoma huku nafanya kazi ilikuwa ni changamoto sana, lakini nikamwambia Mungu, kwa sababu nimeshaona kuwa kuna kitu unahitaji kunipatia, lakini baada ya kumaliza masomo hayo naomba pia uweze kuniwezesha nimalize hata hii mitihani yangu salama. Basi wiki ilipoanza tu baada yani Ijumaa, Jumatatu natakiwa nianze mtihani, nikaletewa barua ambao barua hii inaniambia kuwa natakiwa
Nikafanye vikao ndani ya ile wiki ya mitihani. Kiukweli niliangalia barua na nikahisi kama kuchanganyikiwa, kwa sababu najua kipindi ambacho tunafanya hivyo vikao kuna kazi ambazo tunatakiwa tuzifanye za kuandaa document ambazo zinaweza kusababisha tukafanya hapa ofisini mpaka hata saa 6 ya usiku. Nikaenda kuongea na mkuu wangu wa idara, nikamuomba, nikamwambia naomba kama itawezekana angalau basi tupeleke hizi tarehe mbele. Akaniambia kwa kweli haiwezekani, fanye kazi yangu, kama unafanya mitihani yako, mitihani yako iendelee, lakini nataka kazi yangu iwepo pale pale na siku ya kikao ifanyike. Basi nikarudi, sikuhitaji kubishana naye sana, lakini kwa jinsi Mungu alivyokuwa ajabu, siku ya mkesha wa Pasaka nilifika hapa nikasali na nikamwambia Mungu hitaji langu kwa naomba nifanye mitihani hii nikiwa na amani na nikaweza kuimaliza salama. Ilipofika Jumatatu, ambayo ilikuwa ni Jumatatu ya Pasaka, ilikuwa sio siku ya kazi, lakini sisi tuliomba tufanye mitihani kwa sababu wengi ni wafanyakazi. Tukafanya ule mtihani wetu, nikategemea ikifika Jumanne kwa sababu tayari nimeshaambiwa
ratiba ya kikao haiwezi kubadilika. Nimefika Jumanne asubuhi, jioni yake nafanya mtihani.